Ni mara yangu ya kwanza kumuona mkuu wa mkoa akikaa eneo la tukio siku 6.
Tumetokea Lindi, tumekwama hapa kuanzia Jumamosi usiku saa 7. Hali ndio kama hivyo, palikuwa na maji mengi pameharibika vibaya sana, palikuwa papitiki kabisa. Inapofika kufika tarehe ya leo tunaotoka, tunashukuru Mungu kwa kweli. Tunamshukuru hala. Tumepita changamoto nyingi sana. Hali ya maisha kwa hapo tulipokaa sio nzuri kwa kweli. Tumevumilia mengi.
Magari ya mizigo, mabasi na magari mengine madogo yaliyokwama kwa siku 6 katika barabara ya Lindi Dar es Salaam eneo la njia 4 Mikereng'ende hali hadi Somanga yakitokea Lindi kuelekea Dar es Salaam yaanza kuruhusiwa kuendelea na safari.
Mungu awafikishe salama. Haya, mfike salama.
Hatua hiyo imechukuliwa leo hii asubuhi tarehe 9 Mei 2024 mkoani Lindi mara baada ya kukamilisha urejeshaji wa mawasiliano katika maeneo ya Mikereng'ende, Songas na Somanga ambayo yalikatika kutokana na mvua zilizonyesha na kuambatana na kimbunga Hidaya. Akisimamia zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack amewatakia wasafiri, wasafirishaji na watumiaji wengine wa barabara kusafiri kwa tahadhari, ambapo maeneo mengine yanaendelea na matengenezo.
Lakini nitumie nafasi hii sasa kuambia wasafirishaji, barabara bado ina watumiaji wengine. Wenzetu wanaoleta mawe bado wako barabarani. Tumechelewa kidogo kufungua kwa sababu nao walikuwa kwenye foleni, wanatakiwa kupita na barabara eneo lingine, barabara ni moja. Kwa hiyo ninawaomba, tunawaruhusu kupita sasa, lakini mwende pia kwa tahadhari, mkijua kwamba kuna malori makubwa ambayo nayo yanapita kuleta mawe kwa ajili ya kutengeneza barabara. Baada ya kusema hayo sasa niseme rasmi kwamba sasa barabara hii inapitika na niwaruhusu sasa muanze safari na Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Wakati huo mnakwenda mjue kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio hii mnayoiona hapa.
Aidha, kazi ya urejeshaji wa miundombinu ya barabara Lindi Dar es Salaam eneo la Nangurukuru ipo katika hatua ya ukamilishaji chini ya usimamizi wa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa na timu ya wataalam kutoka Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara TANROADS. Kwa upande wa wananchi wameshukuru serikali kwa namna ambavyo wamerejesha mawasiliano ya barabara kwa vipande hivyo na kuweza kuruhusiwa leo baada ya siku 6 kukwama katika barabara hiyo.
Janga la mvua hii, mimi na miaka 71 sijaona hata mwaka mmoja mpaka leo. Janga lilikuwa kubwa ambalo wananchi lilituvuruga akili, lakini kupitia janga hili na utendaji kazi wa serikali, serikali imetuthibitishia umakini. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa janga hili katika wilaya ya Kilwa ambako mimi nipo na nimeshuhudia kwa macho, imeonyesha uwezo wake, usimamizi wake, utendaji wake. Samia anaweza kuongoza nchi. Na tatizo hili hapa lilipo leo ni siku ya 3 au ya 4 kwa wastani muda huu ambao unapita magari. Tuna hakika kwamba pesa au bajeti iliyoletwa kubwa ya kukidhi haja, kwa sababu tumeona magari yanatoka Dar es Salaam kuleta mawe, yanatoka upande huu yanaleta mawe, mainjinia wanaleta mainjinia wanasimamia. Lakini waziri mwenye dhamana ya ujenzi, siku ambayo imetokea tatizo, siku ya pili yuko hapa, mpaka hii leo tunaye hapa mbele ya macho yangu. Nimemwona akipanda ndani ya boti saa 2:30 usiku anakwenda kuzunguka baharini kwa ajili ya kwenda kuangalia sehemu nyingine. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi tunamshukuru sana ujio wake, lakini Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutoa pesa haraka haraka ili kumwezesha waziri, kwa sababu bila fedha maana yake barabara isingejengwa. Lakini kikubwa zaidi kwamba viongozi wa serikali ya mkoa, Mheshimiwa Zainab Telack mkuu wa mkoa wetu wa Lindi, tunamshukuru sana sana sana. Tatizo hili limetokea, yeye yupo na hajaondoka kwa muda wa siku 6. Ni mara yangu ya kwanza kumuona mkuu wa mkoa akikaa eneo la tukio siku 6.
Mtazamaji wetu wa Master TZ, kama ulikuwa bado hujasubscribe kupitia akaunti ya Master TZ, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote kutoka channel yetu.